Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii, sinfani, sampuli mbili za watu. Sinfani, sampuli mbili za watu, min ahli nari, ni miongoni mwa watu wa motoni. Mtume sallam amewahukumia hivyo. Lam arahuma ba'du, sija ziona sampuli hizo mbili bado. Lam arahuma ba'du, sijaziona sampuli hizo mbili bado. Ai lam yujada fi asrihi, ni kwamba sampuli hizo mbili hazikupatikana katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal sayakunani ba'dahu, bali sampuli hizo mbili za watu zitakuja kutokea baada yake, ndio maana yake. Wa dhakara minhuma, na akataja miongoni mwa hizo sampuli mbili za watu wa motoni, wa nisaun, na wanawake, kasiyatun ay fil haqiqa, ariyatun ay fil ma'na, si ndio? Wa nisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, yani kwa uhakika unaona wamevaa, ariyatun, lakini wako uchi wanawake hao katika maana hiyo nguo aliyovaa ni kama vile yuko uchi. Wanisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, kwa maana nguo walizovaa hazikustiri miili yao kama inavyotakiwa. Wamevaa lakini bado hizo nguo zimewaacha uchi. Na mambo haya tunayashuhudia leo tunapowatazama wanawake na tunapowaona mabarabarani. Mtu kavaa gauni, kwanza imembana mwili wake, alafu gauni hiyo ina mipasuo ima mbele na nyuma au mipasuo ya pembeni. Unaona miguu yake, unaona mihundi, bali baadhi ya wanawake waliyadhu billah mapaja yote yako nje, sikwambii migongo, gauni zimekatwa migongoni, unakuta kigauni kimeshikwa na vijikamba tu katika mabega pale pamepita kamba, mgongo uko wazi, mabega yako wazi, ukija huku mbele matiti yote yanaonekana, yako wazi wazi kabisa, tena yamepigwa jeki, yako juu juu pale. Wanawake kama hawa wametoka katika nyumba zao wanatembea mabarabarani, na ni wanawake wa Kiislamu. Sikwambia hawa wenye kuvaa hizo tight hivi sasa, nguo kama soksi, tight zimewabana, suruale za kubana. Lakini wanawake leo wanavaa vipensi sasa, ile tight alafu ni kama bukta, sio tight ndefu tena, ni fupi, tight iko mapajani. Sasa wanawake wale kwa kweli unaweza ukasema ukiwaona wamevaa, uvaaji ule ni kuvaa au mtu yuko uchi, vinguo vifupi mpaka mtu hawezi kukaa, kimkaribisha kiti kukaa, kama watu wako mbele yake hakai, kama kuna watu wengine wamekaa mbele yake hakai, atakupa udhuru kwa sababu akikaa yuko uchi. Na mwingine atakaa kazi yake kuivuta ile nguo yako, waivuta wapi sasa? Nguo yenyewe fupi, haiji, haiteremki, umevaa ya nini? Fallati talbasu dhayiqa, sasa na yule mwanamke anayevaa nguo ya kubana, walqasira, na nguo fupi, hiya fi shakli kasia, yeye huyo mwanamke katika muonekano ni mwenye kuvaa, anaonekana kavaa, lakin fi haqiqati al-amr, lakini katika uhalisia wa jambo, hiya ariya, yeye huyo mwanamke yuko uchi. Adhayiqu yasifu aljisma, nguo yenye kubana inauchonga mwili, inautoa wasifu wa mwili, inatengeneza shepu nguo yenye kubana. Wayubayinu mahasinahu, na inayabainisha maeneo yake ya uzuri, hiyo nguo ya kubana. Wayubayinu mahasinahu, na inabainisha, kwa maana inayaweka wazi maeneo yake ya uzuri, anaonekana vile yalivyo maumbile yake.
Sasa sio stara hiyo, wala sio hijabu hiyo. Fahdhari allibas ad-dayiq wal-qasir, basi tahadhari, litahadhari ewe mwanamke vazi lenye kubana na vazi fupi.